Urusi yasema Ukraine imekuwa ikitumia silaha za kemikali. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema kwamba Ukraine imekuwa ikitumia mara kwa mara kemikali ya sumu aina ya phosphorus katika mashambulizi yake ya drone mnamo mwezi Septemba. Msemaji wa wizara hiyo Maria Zakharova amesema wana ushahidi juu ya matumizi ya kemikali hiyo ya sumu iliyotumiwa na Ukraine, japo hakutoa maelezo ya kina kuhusu ushahidi huo. Hata hivyo, hakukuwa na tamko kutoka upande wa Ukraine ambayo nayo imeituhumu Urusi kwa kutumia kemikali hiyo ya sumu. Wakati huo huo, Urusi imesema itajibu vikwazo vilivyowekewa na Umoja wa Ulaya ambavyo Moscow inavichukulia kuwa hatari kwa usalama wa nishati duniani. Vile vile, shirika la ujasusi la Ukraine limesema kuwa vikosi vya Korea Kaskazini vinavyolisaidia jeshi la Urusi kulikomboa eneo la Kursk linalokaliwa na Ukraine vimepoteza wanajeshi wake wengi. Kwa mujibu wa mazungumzo ya simu yaliyorekodiwa kwa njia ya siri, shirika la ujasusi la Ukraine SBU limeeleza kuwa zaidi ya askari 200 wa Korea Kaskazini waliojeruhiwa wamelazwa hospitali karibu na mji mkuu Moscow. Hata hivyo, taarifa hizo za SBU hazikuweza kuthibitishwa kwa njia huru. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pia amegusia mara kadhaa kuhusu kuuliwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika siku za hivi karibuni. Zelensky pia ameishutumu Urusi kwa kuchoma maiti za wanajeshi waliouawa vitani ili kuficha idadi kamili ya vifo. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewaomba washirika wake wa Ulaya kushikamana wanapolisaidia taifa hilo kwa ajili ya usalama badala ya kugawanyika. Kiongozi huyo wa Ukraine alikuwa katika makazi rasmi ya katibu mkuu wa NATO Mark Rutte kwa ajili ya mkutano wa kujadili mustakabali wa Ukraine wakati Donald Trump anakaribia kurejea madarakani. Kwenye mkutano huo ulioandaliwa na Rutte, walijadiliana pia kuhusu dhamana ya usalama nchini Ukraine ikiwa kutafikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano, vyanzo vimeliambia shirika la habari la DPA. Suala jingine muhimu lilikuwa ni namna ambavyo usitishaji huo utakavyofuatiliwa, huku kukiwa na pendekezo moja kubwa la kuwa na kikosi cha kimataifa cha kulinda amani. Zelensky alitarajiwa kukutana na Rutte, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy, rais wa Poland Andrzej Duda na wanachama wakubwa wa Ulaya kwenye jumuiya ya NATO. Kuna wasiwasi barani Ulaya kwamba serikali ya Trump huenda itajaribu kuishinikiza Ukraine kuingia kwenye makubaliano na Urusi, pengine kwa kutishia kusitisha misaada ya kijeshi ikiwa itakataa kuanza mazungumzo ya amani. Vile vile, katikati ya minong'ono kuhusiana na mustakabali wa makubaliano ya kusitisha mapigano na Urusi, Rutte amesema anataka kuzungumza na Zelensky kuhusu namna watakavyoweza kuhakikisha taifa hilo linakuwa katika nafasi nzuri zaidi wakati watakapoamua kuanza mazungumzo hayo ya amani. Mbali na mkutano huo Brussels, Rais Zelensky amesema amekuwa na duru mpya mazungumzo na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusiana na pendekezo la karibuni la kupeleka wanajeshi nchini Ukraine kama njia ya kuisaidia kufikia amani thabiti. Ameandika kwenye mtandao wa X kwamba wanaendelea kushughulikia mpango wa Rais Macron unaohusiana na kupeleka wanajeshi nchini humo watakaosaidia kuleta utulivu katika kipindi cha mpito kuelekea kurejesha amani. Macron alitoa pendekezo hilo kwa mara ya kwanza mwezi Februari. Vile vile mjini Seoul, taarifa zimesema Korea Kaskazini imesema muungano wa kijeshi na Urusi unaonyesha mafanikio makubwa katika kuizuia Marekani na vikosi ilivyoviita vibaraka wake, huku ikikosoa vikali matamshi ya karibuni ya Washington na washirika wake dhidi ya kuimarika kwa uhusiano kati ya Pyongyang na Moscow. Korea Kaskazini hata hivyo haikuzungumzia chochote kuhusiana na kujiingiza kwenye vita vya Ukraine ama madai ya vifo na wanajeshi wake kujeruhiwa katika mapambano kwenye mkoa wa Kursk, na badala yake ililaani taarifa iliyotolewa na Marekani na mataifa 9 ya Ulaya siku ya Jumatatu, ikiita iliyojaa upotoshaji na kutia doa msingi wa ushirika wa kawaida kati ya taifa hilo na Urusi. Tukigeukia uwanja wa vita, gavana mkoa wa Rostov Yuri Slusar amesema mifumo ya jeshi la anga la Urusi imezuia shambulizi la Ukraine ambalo liliweza kuvurumisha makombora 10 kuelekea kwenye mkoa huo ulioko kusini mwa Urusi siku ya Jumatano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kamanda ya Kiukraine imetuma wafanyakazi na rasilimali zaidi kuelekea Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk, huku kukiwa na uanzishaji wa vikosi vya Urusi katika eneo hilo la safu ya ushiriki. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema siku ya Jumanne, Marochko alisema kwamba vikosi vya Urusi vilipanua eneo lao la doria karibu na Kreminna katika siku chache zilizopita na kuondoa baadhi ya hekta 7 za msitu wa Kreminna kwa wapiganaji. Vile vile, Rais mteule wa Marekani Donald Trump anaweza kujaribu kutimiza ahadi yake ya kutatua mzozo nchini Ukraine kabla ya mwisho wa mwaka. Mjumbe wake wa Ukraine Keith Kellogg anasema kupitia Fox Business. Anasema na ni wakati mwafaka na ninaamini kabisa kwamba Rais Trump ambaye alitoa ahadi hii kwenye kampeni atatekeleza hili na itafikia tamati. Naamini mwaka huu, nadhani ana uwezo ufaao na uwezo wa kuifanya. Trump alisema mara nyingi wakati wa kampeni zake za uchaguzi kwamba atapata njia ya kidiplomasia mzozo wa Ukraine hata kabla ya kuapishwa kwake. Vile vile, usiku kucha vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeangusha ndege zisizo na rubani 84 katika maeneo ya Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Na hayo yalikuwa katika mkoa wa Bryansk, mkoa wa Belgorod, mkoa wa Voronezh, mkoa wa Kursk, mkoa wa Tambov na mkoa wa Krasnodar. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alitangaza kuzinduliwa kwa amri ya NATO huko Wiesbaden ambayo itaratibu usafirishaji wa silaha kwenda Ukraine na kutoa wito kwa viongozi wa NATO kuzungumza juu ya amani kidogo. Kulingana na katibu mkuu, nchi za EU na NATO hazipaswi kujadili sana mazungumzo ya amani kwa sababu kwa maoni yake inasaidia Urusi. Badala yake mataifa ya magharibi yanapaswa kuzingatia usafirishaji wa silaha kwenda Ukraine, amedai. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.